Saa 2 dakika 20 saa za Afrika ya Mashariki. Karibu katika Gumzo 47 asubuhi hii ya leo. State of the Nation, masuala ni mengi ambayo tunayajadili this morning definitely katika studio zetu za Radio 47 right now. Yule ambaye tayari kishaingia studioni kuweza kujiunga nasi katika Gumzo 47 ni Nathaniel Mong'are. Huyu ni Director of Communication UDA Party.
Nathaniel.
Amekuja hapa studioni tuweze kuchanganua masuala tofauti tofauti yanayogonga vichwa vya habari. Karibu sana my brother Nathaniel Mong'are.
Asante sana Alex na Emmanuel.
Karibu sana. Mimi naanza hivi.
Yes.
Maanake huko katika communication.
Kabisa.
So you know everything that was happening ndani ya Ol Kalou pale vile.
Naam.
Ushaona, maanake unajua tena baada ya kila kitu, bila shaka wale ambao waliwapiga ama wale ambao waliowashinda upande wa Ol Kalou pale DCP 35,000 against 5,000.
Naam.
Maybe unaweza kuwa katika position kutuambia budget so far ilikuwa ni kama pesa ngapi Ol Kalou? The campaign budget, because uko pale vile you know everything. The budget ambayo mlitumia Ol Kalou kama UDA, it's like kama how much so far?
Kwanza kabisa katika ile siasa ya Ol Kalou, demokrasia na maendeleo ilishinda.
Ndio.
Kwa sababu demokrasia, wananchi wa Ol Kalou walichagua mbunge wao, na sisi kama upande ya serikali tuliweza kuwapelekea maendeleo ambayo already ilikuwa inaendelea.
Ndio. Okay. Ndio.
Zile projects ambazo zilikuwa pale already zilikuwa zinaendelea. Kabla sijajibu maneno ya budget, kwa sababu budget katika chama sisi tulikuwa tunatumia budget ya kuprint t-shirts na kofia na kusupport wale campaign teams wetu katika ground kwenda kufanya kuzunguka katika maneno ya campaign, ile transport na logistics.
Okay. Ndio.
Wale watu wengine, wanasiasa wengine ambao walikuwa katika uwanja, mimi siwezi kadiria budget ambao walitumia kwa sababu kulikuwa na campaign teams mingi.
Tusema wenu tu, wenu wa UDA.
Sisi katika chama cha UDA pesa yetu mingi ilienda katika t-shirts na kofia na merchandise na branding.
Alright. Ndio. Alright.
Na unajua sisi wakati tunaingia katika campaign huwa tunafanya campaign vilivyo.
Alright.
Na ukumbuke Emmanuel na Alex, kile kiti cha Ol Kalou kilikuwa kiti cha Jubilee. Jubilee ndio walikuwa wana defend kile kiti.
Ndio.
Sisi UDA tulikuwa tunataka kukinyakua kutoka kwa Jubilee.
Alright.
Lakini hatukufanikiwa.
Alright.
Tulisalimu amri juzi tukasema
Mlitumia ngapi Nathaniel Mong'are?
Ngapi, pesa ngapi mlitumia Nathaniel nyinyi kama UDA Ol Kalou?
mimi nikikadiria ile budget ambayo tulitumia kama chama cha UDA ni around maybe 40-45 million.
Ndio. 40 45 million.
40-45 million kwa sababu kuprint merchandise na zile na kusupport teams kwa ground, kwa sababu tulifanya campaign mingi.
Ehe.
Kulikuwa na team zetu katika chama ambazo zilikuwa kwa ground.
Ndio.
Nikikadiria ni around there.
Mong'are, watu wanaongelea mabilioni ya pesa.
Watu wanaongelea mabilioni huko 40 45.
Unajua wale mabilioni ya pesa ambao wanazungumzia ni zile the cumulative projects ambazo zilikuwa katika ground. Kwa mfano, serikali iweza kutengeneza kama ile barabara inatoka Ithangari inaenda mpaka Nyaituga, Ngorika, Kanyiriti Road ambayo it's about 37 kilometer road ambayo inakadiria 3 billion.
Alright. So serikali
Na hiyo project inaendelea tayari katika ground pale.
Alright.
Inaenda kufufua yale maeneo ambayo yalikuwa yamesahaulika. Ukiangalia project nyingine ni ile project ya Nyandarua University. Ile project ambayo rais aliweza kuzindua ya Nyandarua University pale Ol Kalou Town. Unajua mahali inaitwa Captain. Unajua sisi tumefanya campaign.
Ndio.
Kuna mahali inaitwa Captain pale Ol Kalou. Kuna ile project ya Nyandarua University ambayo imeanzishwa inaenda kukadiria 1.3 billion. Lakini the first phase ambayo ni 350 million imewekwa pale ni ile phase ya kufungua the main campus.
Alright.
Then kuna ile Oljororok pale, kuna ile agriculture campus ambayo itakuwa inafundisha maneno ya agriculture.
Okay.
Baadaye kutakuwa na lakini ukiangalia ile project ya university pia ni ya mabilioni.
So wachana na ujenzi, hebu tuende pale. Wachana na ujenzi na infrastructure na kadhalika.
Yes.
Twende pale kwa gas, mattress, meli, viatu, pesa. Hapo hapo wachana na ma-t-shirt na makofia.
Mm. Yeah.
Vitu watu wa Ol Kalou walipata, Wakenya wakawa wakiwa wanaona katika mavideo hizo ma mattress, transformer pia, hata transformer bado ni
Transformer.
Yeah.
infrastructure bado.
Naam.
Lakini hapo tu kwa vitu watu walikuwa wanachukua wakienda home.
Mm.
Mattress unajua unapeleka nyumbani.
Yeah.
Viatu unapeleka home, gas unapeleka nyumbani, pesa unapeleka nyumbani.
Yeah. Yeah. Naam.
Hapo budget ilikuwa ni kama ngapi?
Unajua Alex na Emmanuel, nataka mjue kitu moja.
Yeah. Yeah.
Kuna watu wako na bahati sana katika hii dunia.
Ndio.
Na mojawapo watu ambao wako na bahati ni watu wa Ol Kalou. Mimi na mahali ninatoka pale North Mugirango. Wapiga kura wa North Mugirango wangetamani sana serikali iweze kufanya hizi vitu. Mimi ukiniuliza kama saizi ningepewa zile vitu nipeleke nyumbani, ningezipeleka na wananchi wangekubali na wangepigia serikali 100 kwa 100.
Pesa ngapi ilitumika Nathaniel?
Okay.
Pesa ngapi ilitumika katika gesi, mattresses, mchele, sijui nini na magodoro? Pesa ngapi mlitumia kama UDA?
Unajua Emmanuel,
Kila mtu angelipenda baadaye kuona hivyo vitu.
Unajua Emmanuel, kulikuwa na campaign teams tofauti tofauti.
Alright.
Kuna wale watu marafiki wa chama ambao walienda kukampeni pale. Na kuna zile projects ambazo nimekuwa nikikueleza ambazo zilikuwa zinaendelea tayari. Hizi ambazo mnataja kama gesi, kulikuwa na 20,000 gas cooker ambazo zilipelekwa pale na ile shirika la National Oil Corporation. Hizi 20,000 gas cooker Ni part of ile process ya kupatia kila manyumba gesi.
La serikali. Kwanza Kwa faida ya msikilizaji, National It's a government institution.
Oil Corporation. It's a government institution
Alright, ambayo ilipeleka gasi.
Iko na national program. Ile program inaitwa Ondoa Moshi Mashinani. Hiyo program inapatiana gesi Kenya mzima.
So iliamua kuondoa moshi wakati wa kampeni.
Gasi Wakati, unajua Siasa wakati unafanya investment, unafanya investment wakati wowote.
Ol Kalou.
Hiyo gesi hiyo Ondoa Moshi Mashinani ambayo wakaaji wa Ol Kalou walifanikiwa. Akina mama wa Ol Kalou ambao sisi tunawajua saa hizi wanafurahia sana pale. Pigia wamama wa Ol Kalou saa hii waulize. Saa hii asubuhi mzee akienda kazini anapata chai. Saa hizi asubuhi mzee akienda kazini anaoga maji moto. Wamama ambao wanatumia kuni, makaa na masogoro pale. Saa hizi watabaki kuwa light skin kwa sababu wamechoka na maneno ya makaa.
Kwa hivyo shirika la serikali lilipeleka gesi wakati wa kampeni upande wa Ol Kalou.
Kwa hivyo, Ukiangalia, unajua Emmanuel, unajua unajaribu kunisoma kwa ile maneno ya nini.
Mattresses?
Hiyo ni hizi program zingine zilikuwa zinaendelea tayari. Ukiangalia kama Ministry of Agriculture, kulikuwa na mpango ya kudistribute seedlings za avocado. Na kuna 100,000 seedlings za avocado ambazo zilienda pale Ol Kalou. Na hao wakulima, hizo projects ambazo zilianzishwa zitaendelea. Hazitakoma kwa sababu ya campaign. Hizi projects zingine, transformation projects already zinaendelea. Zile 100,000 seedlings in the next 1 or 2 years, hao wakulima wa Ol Kalou watakuwa na export avocado, ile Hass avocado, kwenda nchi za nje kama China na zingine. Kwa hivyo Miradi ya serikali ambayo ilikuwa inafanyika ni miradi ya kuweza kuinua ule mkaaji wa Ol Kalou.
Mattresses.
Unajua sisi kama serikali we are the incumbent. Wakati tuna defend kiti, sisi tuko na advantage ya state resources. Na state resources zinatumika ili kuweza kufulfill ile the plan manifesto.
But is it allowed katika kampeni kwamba kampeni, yani serikali itumie state resources katika kampeni? It's not allowed, it's against the law.
You see, Alex,
Kwamba serikali itumie pesa za mwananchi kukampenia nafasi ya mjumbe wao wa chama chao. Chama kina hela zake za kampeni ambazo pia chama kinapokea kutoka kwa mwananchi. So every party has an allocation, right?
Naam.
Ambayo hiyo ni allocation ambayo chama inapaswa kutumia kwenye kampeni zake. Lakini it's not allowed serikali kutumia rasilimali za kiserikali kwa kampeni.
Sheria hairuhusu serikali kuweza kutufanya hivyo.
Ndio.
Lakini ukumbuke kwamba nilikuwa nimeanza na kusema kwamba kuna project tayari zilikuwa zinaendelea. Na hizi program za serikali huwezi kuzisimamisha kwa sababu kuna campaign period. Kwa mfano, wacha niwape mfano. Ukiwa pale
Mattress ni mpango wa serikali?
Hiyo ni program ya serikali ambayo inaendelea.
Mattress.
Wacha munipe nafasi niwape mfano.
Hebu nipatie huo mpango wa mattress wa serikali. Kwanza nielezee mpango wa mattress wa serikali ni gani? Labda sisi hautujui.
Nakuja kwa mattress.
Tena mattress ambazo zimeandikwa Government of Kenya. GOK.
Unajua saa zingine Alex, Hata Biblia inasema ule mtu ambaye ana shukurani huwa anaongezewa zaidi.
Na viatu.
So serikali iko na mpango wa kuvalisha Wakenya viatu. Kwa ufupi, na serikali iko na mpango ya kuhakikisha kwamba kila mtu kuna mattress hapa nchini Kenya.
Na kuwapatia mattress.
Lakini sasa Alex na Emmanuel mmeniuliza swali mbili at the same time, ninashindwa nijibu gani niwache gani.
Haya, tuanze na mattress tu. Alafu tuendelee.
Wacha ni wajibu hivi.
Ndio.
Zile projects za serikali ambazo zilikuwa zinaendelea, ilikuwa coincidence kwamba mbunge akafa. Hatukuwa tunajua kwamba mbunge David Kiaraho atakufa. Lakini kwa bahati mbaya Mungu akamchukua. Ukiangalia kama pale Ol Kalou Town, kuna project ya affordable housing ambayo inaendelea. Nyumba za kuishi 180 zimeisha phase 1.
Ndio.
Kuna nyumba zingine more than 420 ambazo already zinaendelea phase 2 ongoing. Hizo project zilianza 2 years ago. Huwezi ukasema kwamba tulikuwa tunatarajia mbunge atakufa ndio maana tunajenga program ya affordable housing. Hiyo ni program ambayo inaendelea.
Tuingie kwa mattress.
Ukiangalia hizi mambo ya mattress. Mattress ni ile program ambayo it is normal. Kuna program za serikali kama mattress, hizi program zingine kama incentives ambazo zinaendelea.
Hiyo inaitwaje? Hii program ya mattress inaitwaje? Iko katika ministry gani?
Kama wamepiga hiyo, kuna ministries tofauti tofauti. Ukiangalia hata Ministry of Interior inakuanga na very different incentives.
Because me what
Hii ya mattress ni ministry gani?
Hiyo ukiangalia different ministries wako na different budget ya kuweza kusupport. Kuna hata gender, kuna different ministries, kuna interior ambazo zina support different programs.
So I want to know the mattresses.
Hizo Hizo programs, Alex, hizo program ambazo zinaendelea ni program za kusupport wananchi ambao wako vulnerable. Na nataka nikupatie muktadha. Kama kuna county katika Central Kenya ambaye imeachwa nyuma kimaendeleo ni county ya Nyandarua. Kabla Rais William Ruto hajapata nafasi ya kuwa rais, hiyo county ilikuwa imeachwa nyuma kimaendeleo, na hata wakiwa na viongozi kutoka hiyo region. Ukiangalia county ya Kirinyaga, Nyeri, Laikipia, Nyeri, hizi makaunti zingine, kwa hizo kaunti zote, kaunti ambayo imeachwa nyuma kimaendeleo ni kaunti ya Nyandarua.
Lakini shida
So, serikali ikiweza kuleta mpango wa kuweza kusupport watu na maneno ya mattress, viatu. Ukiona ile boat ambayo pia mmesema ilikuwa pale ka ile Lake Olobosat, hiyo lake ni watu wanafanya maneno ya fishing na kuna pia irrigation project ambayo ya serikali inafanya. So badala ya wakaaji, hatukuwa tunashurutisha mtu kutupigia kura, lakini ni program za serikali ambazo zinaendelea, na kama zinaendelea wanafaa washukuru.
Ngoja nikuulize. Ngoja nikuulize aje.
Wanafaa washukuru. Hizi mattress zinaletwa nyingine.
Mong'are.
Mong'are, ngoja nikuulize aje. According to wewe, je, unadhani kwamba UDA ilihonga wakazi wa Ol Kalou kuwapigia kura?
Naam. Sisi kama chama hatukuhonga wakaaji wa Ol Kalou.
Alright.
Kwa sababu budget yetu,
Aliyehonga ni nani?
Aliyehonga ni nani?
Sisi kama UDA, mimi sitaki kuzungumzia serikali, lakini kwa sababu naelewa nini inaendelea. Sisi kama chama cha UDA, investment yetu kubwa tuliweka katika branding, t-shirts, caps na kusupport our campaign teams kuweza kumove around the ground.
Because wale ambao walikuwa na campaign, wale ambao walikuwa na campaign upande wa Ol Kalou, upande wa UDA, bila shaka ni viongozi ambao wamechaguliwa katika UDA.
Hiyo budget. Naam.
Ndio.
Tulikuwa na campaign team zetu na kulikuwa na marafiki ambao wanapenda kusupport chama. Na kuna zile projects za serikali ambazo zinaendelea. Hizo zinaendelea hata kabla mbunge hajafa.
Alright. So wewe kama communication ambao uko in charge ya communication pale vile.
Naam.
Ukiona kwamba memba wako wa chama cha UDA anakiuka sheria vile ambavyo ilikiukiwa sheria upande wa Ol Kalou pale vile, hata IEBC yenyewe kusema by the way sheria hapa imevunjwa ya uchaguzi, hata kutishia kwamba ikiendelea vinavyoendelea huenda tukasitisha uchaguzi wa Ol Kalou. Unazungumzia namna gani?
Ule member mmoja wa UDA, yes.
Hata mbunge mmoja akatajwa kwamba huyu mbunge alikuwa katika hongo na IEBC ikamtaja na ikampiga fine ya 2.5 million, ingawa mahakama ikaweka break kwa ile fine.
Mpaka amepigwa
In short, chairperson wa IEBC mwenyewe alisema kwamba kuna corruption tena ya kiwango cha juu inaendelea Ol Kalou. Do you agree that there was corruption in Ol Kalou during the campaigns?
Siwezi kuwa kwa sababu sina evidence. Unajua sasa ukiangalia kwa mfano ule mbunge Ule mbunge nilikuwa nimetembea Ol Kalou.
Haukuwa huko?
Lazima ningetembea Ol Kalou.
So kulingana na maoni yako, sasa ndo nakuuliza kwa sababu chairman alisema kulikuwa na ufisadi mkubwa Ol Kalou, chairman wa IEBC, kwa sababu yeye ana timu yake ya IEBC pale.
Mahali Ol Kalou hatujaenda. Naam.
Wewe pia ulikuwa pale. Wewe unasema kulikuwa na ufisadi pale Ol Kalou ama hakukuwa na ufisadi?
Ukiangalia kwa mimi maeneo ambazo nilitembea na ile campaign team yetu kama chama ambayo tulitembea, sisi hatukupatia mtu pesa yoyote ama hongo yoyote.
Swali ni kulikuwa na ufisadi Ol Kalou ama hakukuwa na ufisadi?
Sina evidence, sina evidence. Siwezi sema. Ukiangalia mbunge wetu ambayo wa Nakuru ambaye alipigwa fine ni kwa sababu kule uchunguzi ulifanyika na IEBC na wakampata ati ako na makosa na hiyo process inaendelea ya kisheria.
Walimpata eti kuna makosa ama
Walimpata ako na makosa. Ukiangalia hiyo process inaendelea, lakini pia Alex na Emmanuel mnafaa mjue kwamba wakati mnaongea maneno ya sheria, when you come to equity you must come with clean hands. Ukiangalia pia, nataka pia mzungumzie vitu ambao DCP walifanya.
That's why sijataja chama mimi.
Ukiangalia
Unaona hata nanio IEBC chairman hakutaja chama, alisema tu kuna ufisadi mkubwa ulionekana Ol Kalou.
Emmanuel amesema member wa UDA. Sasa lazima ningezungumzia.
So mimi nauliza,
Ni kweli amechaguliwa na ticket ya UDA.
Ukiangalia pia members wa ile chama kingine kama DCP walitoa matamshi ile mabaya ya kuweza kuleta vurugu na kugawanyisha Wakenya ambao wanaishi pale Ol Kalou.
So ufisadi ulikuwa Ol Kalou ama haukuwa?
Ukiangalia mimi sina evidence ama kulikuwa na ufisadi.
Ama wewe unasema tu So matamshi mabaya una evidence, lakini ufisadi hauna evidence.
Kwa sababu nasema kwa sababu IEBC walimpata ule mbunge Wanjiku Muhia alikuwa amezungumza vibaya na wakampa fine ya 1.5 million.
Sawa na yule mbunge mwingine ambaye alipigwa fine ya 2.5 million.
Ule ni 1.5 na yeye pia kesi yake ni kama ya huyu mbunge wa Nakuru.
So tell me something, kwa sababu umesema kwamba it's a government project ambayo itakuwa inaendelea, ni kitu, it's an ongoing thing kimekuwa kikiendelea Ol Kalou.
Ongoing project. Naam.
Niambie constituency ambayo itakuwa inapokea pia that kind of development ni gani next?
Which is next?
Kuna project ambazo zinaendelea mingi sana Kenya mzima.
All right.
Ukiangalia saizi,
No, the same treatment Ol Kalou.
Gas kwa mfano zinaenda wapi next?
The same treatment Ol Kalou. Ya gas, mattress, boti, nini.
Gas zinaenda wapi next?
Hizo Na hii ni tena nihimize mawaziri wetu na makatibu wakuu waweze hizi projects kama hizi mattress na viatu na
Ushaona, which is next?
Bado uliwahimiza Ol Kalou.
Na tukiwahimiza na pia sisi kama serikali.
Mong'are, wacha hizo bwana.
Unajua Alex,
Wewe Mong'are, wacha hizo bwana. Gas zinaenda wapi next?
Wacha nikueleze.
Maanake ni mradi wa serikali.
Wacha nikueleze kitu. Ukisoma philosophy ya siasa ni kwamba UDA forms government and then the government implements the UDA manifesto.
Ndio.
Hiyo ndio kitu ambayo inaendelea. So huwezi kutofautisha UDA na serikali.
Next project ya gasi na mattress inakwenda wapi, Mong'are?
UDA ni serikali. Ukiangalia Emmanuel, kuna program za serikali ambazo zitaendelea Kenya mzima. The reason why Wakenya wengine hawajajua hizi mattress na gas zinaendelea katika constituencies zingine ni kwa sababu hakuna ile publicizing ambayo ilikuwa kama hii election ya Ol Kalou. Lakini maneno ya, for example, gas, National Oil Corporation wako na mpango ya kupatia wamama na manyumba Kenya mzima affordable gas. Hata ukiangalia sasa hivi Lamu, angalia Lamu, uangalie Coast.
Lini? Ya Ol Kalou ishaanza kutoka tayari.
Kuna project ya Taifa Gas ambayo imekamilika. Inaenda kudistribute gas Kenya mzima. Hiyo program ya gas yetu inafanywa na Ministry of Energy.
After Ol Kalou inaenda wapi gas? Ndio Mwashumbe nakuuliza.
Hiyo inaendelea, si ati iko wapi, inaendelea.
Wapi sasa next imeenda wapi?
Inaendelea Kenya mzima. Program ya gas yetu.
So now, no, we saw it happening in Ol Kalou.
No.
Kenyans saw it happening. Where are we going to see that again? Because you're talking about 20,000. Watu wa Ol Kalou walipata gas.
Walipata gas.
20,000.
Yeah.
Zilitolewa. So tunataka kuona 20,000 zikitolewa kwa mfano katika eneo la inaitwa nini? Kwa mfano Lang'ata. 20,000 zitolewe.
Unless unasema mbunge mwingine akufe mahali pengine, Alex.
Kwa hivyo does it mean
Mpaka mbunge afe ndio gas ipelekwe?
Si lazima mbunge afe. Kwa sababu nimekueleza kwamba hii program kama ya gasi yetu already inaendelea Kenya mzima.
Yes.
Wapi kwengine?
Kenya mzima.
Kando na Ol Kalou. Wapi?
Oh,
Nipe tu basi eneo ambalo gas inaenda.
Ishafanyika.
Every constituency gas inapatiwa na gas yetu, affordable gas.
Nishike simu hapa niulize kuhusiana na constituencies.
Uliza, Kuna watu beneficiaries.
Watu wamepata?
Ukiingia Ministry of ukiangalia website ya National Oil Corporation utapata the gas yetu program mahali kuna beneficiaries. Hiyo ni public
Sasa saizi wewe umeingia, hebu tupatie eneo. Wewe umeingia kwenye hiyo ministry na umeona beneficiaries. Tupe eneo ambalo wamepata 20,000 gas.
Siwezi kupata offered majina ama namba ya gas ambayo inaendelea.
Kwa hivyo right now ukiwa umeketi hapa Mong'are na Mkenya na kusikiliza, ukiwa ndo communication UDA pale vile, unataka kusema kwamba kando na Ol Kalou kuna sehemu zinginezo hapa nchini Kenya ambao watu walipokea gas?
Wanapokea gas.
Washapokea tayari.
Wanapokea na inaendelea.
Kwa hivyo unataka kusema kwamba Wakenya kwa hivi sasa ambao wanakusikiliza kupitia katika Radio 47 ni kwamba all constituencies Kenyans will be receiving free gases.
Kuna program ya gasi yetu ambayo inaendelea.
Wakenya wata receive free.
Nataka muende muangalie beneficiaries wa hiyo program.
Haya.
Ol Kalou ilikuwa tu mojawapo ya beneficiaries wa hiyo program. Hiyo naye ni ukweli, by the way.
Sawa. Shikilia hapo Mong'are, tunarudi kwako na short while zimetimia mwendo wa saa 3 sana jamani. Vidokezo vitakuwa vinakuja baadaye baadaye pale, mtu wangu wa nguvu. Bado tuko katika Gumzo 47 right about now. Ni kuchukua tu maoni yako kuangalia unasema namna gani katika Gumzo 47 ikiwa zimetimia mwendo wa saa 3 kasoro dakika 17 saa za Afrika ya Mashariki. Halo.
Nana,
Ehe.
nakuaje watu wazima?
Fiti kabisa.
Ishakuwa.
Ndivyo hapa. Kutetea serikali ni ngumu. Na ndio niliuliza Mwakize last weekend venye serikali inafanya tulielewana na venye wanafanya na venye tulielewana wanafanya.
Eh?
Walikuja hapo Western bwana, wakatujenga soda na mkate Malava.
Malava.
Wengine wanapewa Malava, watu walipewa soda na mkate, huku kwingine wanapeana nini? Gas, sijui labda gas huyu jamaa anasema sijui wanapea kina nani. Labda pengine aelezee. Lakini kwanza mwenyewe anashinda kuitetea serikali yake.
Haya. Anasema kwamba Malava walikuja serikali wakawapatia soda na mkate, huku kwengine wanapeana mazuri mengi zaidi. Anasema kutetea serikali ni ngumu. Huyo ni Divas Wafula. Tumshike mwingine. Halo. Halo.
Hello.
Vipi?
Huyu ni Martin Mitoboe kutoka Bitobo.
Sema mtu wangu Martin.
Sasa mimi nasema huyu jamaa anakwepa kwepa maswali ya nini? Si mngeuliza swali ajibu vile mmemuuliza.
Okay.
Kuna maswali mengine mnaulizia lakini anakwepa kwepa, itakana ajibu.
Okay.
Sisi huku kaunti ya Bungoma hajaona maendeleo yote ya kazi. Hiyo ni uongo tu. Hiyo ilikuwa tu mambo ya kura.
Okay.
Okay. Haya.
Right.
Maoni yake 0793047047 au 0783047047. Pia pale katika line ya WhatsApp unaweza kuachilia ka voice note, katika SMS pia tunachukua maoni yako. Halo.
Radio 47, hello.
Hapa ndipo tunaongea na nani?
Mwashumbe na Mwakideu, mnaongea na balozi wa Kisumu County, Engineer Steve Mweresa hapa.
Balozi kama balozi, uko sawa?
Niko sawa. Ulifika poa baba?
Nilifika vizuri bwana.
Hiyo, karibu tena Kisumu.
Asante sana. Nilifurahi kukutana na wewe balozi.
Nilifurahia pia, lakini sasa unajua watu walikuwa wanaulizia ndugu yako hapo Mwakideu. Nikamwambia next time atakuja. Na niwaambie watu wa Kisumu na watu wa Kibos.
Ndio.
Ni Mwakideu si Mwakidengu. Unajua watu wanaulizia Mwakidengu ako wapi?
Mwakideu.
Yeah. Ni Mwakideu. Sasa hapo kwa Gumzo 47.
Yes.
Mimi nasema hii uchaguzi ya Ol Kalou unajua ilikuwa ni kama litmus test kwa IEBC.
Okay.
Na tukaona serikali imespend heavily huko kwa hiyo by election.
Ndio.
Mimi kwa maoni yangu niliona kuwa serikali ilikuwa imeogopa kidogo. Ndio maana wakataka kucounter wale wapinzani wao wa DCP huko. Na kama walikuwa wanafanya tu kampeni kama kampeni zingine za kawaida, mbona kwa hizi by election zingine hawako spend pesa namna ile?
Okay.
Tumeona Malava, tumeona kampeni zingine huko maeneo mengine wanapeleka tu vitu zenye wananchi hawazipendi, michele, maharagwe na vitu zingine ndogo ndogo. Kama wana mean good for our country, Kama ni hizo gesi wapeane tu kwa kila eneo.
Ndio.
Isikuwe tu ni ile eneo lenye wameona kuna upinzani mkali, hapo ndo wanapeleka zile vitu zenye ni za pesa mingi mingi zenye wanataka tu kupea wananchi ndio wakuwe excited wapigie wagombea wao.
Okay.
Na jamaa wache kukwepa maswali.
Okay.
Sawa.
Yeah.
Asante, huyo ni Steven Mweresa. Acha twende pale katika WhatsApp kidogo. Namuona kutoka maeneo ya Laikipia County pale. Cresto Roitich, unasemaje?
Ni huyu mheshimiwa huyu yuko studio, yani anatuchukuliaje lakini? Yani kabisa unatudanganya mchana peupe. Eti gesi na mattress inaendelea. Wewe sema tu mlikuwa mnafanya hongo. Wacha kuona watu wajinga bana. Hiyo mattress gani na gesi hiyo inaendelea unatuambia hapa? Kama ni hongo mlikuwa mnatoa, sema hongo na mjue hiyo hongo yenu iligonga mawe. Yani hakuna kitu kilifanikiwa. Kwa ukae ukijua acha kuchukua watu kama sitaki kuongea vibaya lakini mnatuchukua wajinga sana, lakini yani siku yenu inakaribia. Msibebe Wakenya wajinga hivi bana. Yani Wakenya washawaona na washawatambua kabisa. Yani hakuna sehemu mtatorokea nyinyi, acha niwaambie.
Haya. Punguza makali. Punguza makali. Hii ni redio.
Poleni.
Punguza makali Grace Toroitich. Tuko redioni jamani. Unapotoa maoni yako pia punguza makali yako.
Hivi Mng'aro, ukisikia Wakenya wakiwa na ghadhabu kama hizo, ushaona Wakenya karibu watatu, ushaona Wakenya karibu wanne wanasema mwache kuwachukulia kama watoto wadogo, mwache kuwabeba vile mnavyowabeba, ushaona.
Naam. Hao ni Wakenya wanne. Yeah, naam.
Na hizi zote zinatokana kutokana na mazungumzo yako.
Naam.
Hivi mketi chini kwa mfano kama chama ama kama serikali, semi kama hizo mnazizungumzia namna gani?
Kwanza Emmanuel, nataka ufanye hivi. Kuna CEO wa National Oil Corporation.
Ndio.
Ama PS wa Energy Alex Wachira.
Ndio.
Nataka mmuite hapa mazungumzo.
Alright.
Aje hapa awaeleze ile program ya gas ambayo inaendelea Kenya mzima.
Ndio.
Na awape beneficiaries ambao wana benefit across the country.
Ndio.
Kwa sababu hiyo program ya gas yetu ipo, ni inaendelea.
Ndio. Ndio.
Kuna kiwanda imejengwa Coast ya gas inaitwa Taifa Gas.
Ndio. Ndio.
Inaendelea. Ya kupatia manyumba, Watu wanapewa Gas inaendelea, program inaendelea, rollout inaendelea.
Kumaanisha watu wanapewa. As we speak right now.
Hata kabla ya Ol Kalou program ya gas yetu ilikuwa inaendelea. Nataka
Watu wanapewa. Achana na inaendelea.
Watu wanapewa.
Watu wanapewa gas.
Ndio maana nawapa wasia. Mumuite PS Alex Wachira ama CEO wa National Oil Corporation aje hapa azungumzie program ya gesi. Kwa sababu yeye ndiye mwenye Unajua Ol Kalou imetangazwa kwa sababu kulikuwa na uchaguzi pale na hiyo program ilikuwa inaendelea pale.
haitangazwi kama ile ya
Na kitu ya pili, unless unataka kuniambia Yeah.
Maybe For clarification, hapo hapo tu. For clarification tu hapo hapo. Wakenya watakuwa wanauziwa ama hichi kiwanda kimetengenezwa na serikali kutengeneza gesi na kupatia Wakenya gesi bure?
Hiyo Taifa Gas hiyo ni affordable gas.
Alright.
It is cheaper, iko ni bei ya nafuu kushinda ile ambayo iko kwa maduka.
Kwa hivyo si ya bure.
Si gasi ya bure.
Alright.
Hiyo gasi Lakini Emmanuel, unafaa ujue kwamba serikali huwa inaangalia priority ya regions.
Lakini Ol Kalou ilikuwa ya bure. Alright.
Kama ukiangalia pahali kuna fulani ma household ambazo haziko vizuri na hawana uwezo ya kifedha, unaweza pata serikali inakuja inapata subsidy, inakuja ina waive zile fees mpaka zero.
Alright.
So program ya serikali ya gas huwa inategemea according to the regions and the need of that country. Wacha ni
Unamjibu pale Divas Wafula.
Divas Wafula.
Ndio.
Alikuwa anazungumza kwamba alikuwa anaweka ni kama muktadha kwamba serikali haifanyi chochote pale Malava. Tulikuwa na uchaguzi pale Malava na chama cha UDA kilishinda. Ni kwa sababu wananchi wa Malava wako na imani na serikali na mpangilio wa serikali. Kwa mfano, kuna barabara ya Malava Samisi Road ambaye iko almost 50% kumalizika. Huu ni mradi wa serikali ambao unaendelea pale. Ukiangalia ile kiwanda ya miwa pale Butali Sugar Factory, Malava. Hiyo kiwanda kimeweza kunufaisha wakulima wengi pale Malava. Hiyo ni program ya ile reform za sukari ambayo serikali inafanya pale. Na watu wengi wana appreciate kwa sababu uchumi wa Malava ni uchumi ambao unategemea kile kiwanda cha Butali. Na uwezi ile ni mpangilio ambayo imesaidia watu wengi. Saa hizi wale wakulima pale kitambo walikuwa wanapeleka sukari yao katika factory. Saa hizi serikali tunachukua miwa katika shamba. Kupima ile sukari inapimwa katika shamba, the weighing of the sugar. Kwa mara ya kwanza katika historia, wakulima wa sukari pale Butali wanapata sugar bonus. Na malipo ni kila wiki. Awali ilikuwa ni kila mwezi. So ukiangalia zile program za serikali ambazo zinaendelea Malava na Kenya mzima, ni program ambazo zinafaidi mwananchi mdogo. Hiyo ni kitu ya kwanza. Ukikuja kwa Martin, Balozi na Grace, wote wameweza kuzungumza, nadhani mimi ninawadanganya. Lakini unajua facts are very stubborn. Ukweli hata kama mtu mwingine, hata ukweli ukidhihirika, uongo utajitenga. Ukiangalia Alex na Emmanuel, zile program ambazo zinaendelea Kenya mzima, katika historia ya Kenya kuna maeneo mengi ambayo yalikuwa yametengwa kimaendeleo. Na hayo maeneo ndiposa sasa hizi tunaweka zile sera za serikali za kuweza ku-include hizo region zote.
Haya.
Ukiangalia
Tukimalizia kwa sababu ya muda, sawa unayoyasema, ila kumeanza gumzo jipya katika maeneo mengi ambalo ndio hilo Divas Wafula alikuwa anasema pale kwamba Ol Kalou walipelekewa mazuri mengi sana wakati wa by election. Kwetu pia na hata viongozi wa upinzani wanaeneza ile gumzo kwamba kwenu nanyi kukija uchaguzi wowote waje vile vile walivyokuja katika Ol Kalou. Wewe kama mkurugenzi wa mawasiliano katika UDA, hili swala mnalichukuliaje katika chama kwamba wananchi wameanza kusema kwamba mkija kwetu pia mkuje mlivyokwenda Ol Kalou? Mnalichukuliaje? Mnalipangia vipi?
Tunalichukulia vizuri kwa sababu wananchi wanataka tu maendeleo. Ile maendeleo ambayo inaendelea Ol Kalou, pia maendeleo iendelee katika sehemu zingine Kenya. Na hiyo maendeleo already inaendelea. Hiyo kitu tunaichukulia kwa uzuri, hakuna ubaya pale. Wananchi wako na haki ya kupata maendeleo. Kwa hivyo kama ni ile standard ambayo waliona pale Ol Kalou, zile program za serikali zitaendelea according to the needs ya hiyo region. Unajua kuna region ambayo hawahitaji boat. The reason why kulikuwa na boat pale Lake Olobosat, Ol Kalou ni kwa sababu kuna watu wanalima, wanafanya fishing pale. Lakini huwezi peleka boat mahali penye hawahitaji boat. Lazima uendelee na ile need ya ile region. Huwezi enda Northeastern useme unataka kuwapelekea huko gas kwa mfano, na unaweza pata hao wanatumia solar kwa sababu Mungu amewabariki na jua.
Na hawataki gas.
So needs za maendeleo huwa zinaenda according to the region. So program za serikali zitaendelea according to the needs ya hiyo region.
Kwa hivyo wananchi hawa wasitarajie ati kutakuwa na gesi tu kila mahali, wasitarajie kwamba kutakuwa na mattress kila mahali. Mattress pia zinaenda kulingana na region. Siwezi kusema mattress zinaenda, kila mtu analala jamani.
Mattress inaenda na Kenya mzima, inaenda Kenya mzima.
Mbona Malava mkupeleka mattress jamani? Na Mbeere. Na mattress ndugu yangu Mong'are, mattress nayo kila mahali watu wanalala bwana.
Lakini Alex, wacha pia nikwambie kitu.
Watu pia wanalala bwana.
Hata kama Wacha niseme kitu.
Viatu pia, viatu kila mtu anavaa bwana.
Wacha niseme kitu.
Sio maboti tu, viatu.
Wacha mimi niseme kitu kama mtu.
Ayo, ukimalizia Mong'are.
Sasa Sizungumzi kama mtu sasa mkurugenzi wa chama cha UDA.
Ndio.
Wacha nizungumze kama Mkenya.
Ndio.
Wakenya ambao wanatoka eneo la kati ama hii eneo bunge la Ol Kalou, ningependa sana muwe na shukurani. Kwa sababu kama hamtakuwa na shukurani, zile vitu ambazo mko nazo zinaondolewa. Hata Biblia inasema zinaondolewa.
Ati Zitaondolewa.
Simaanishi ati sasa serikali itachukua zile vitu. Wakati kwa maisha yako hauna shukurani, uwanga tu kuna spirit, vitu ambavyo vinakuja, watu wanasema sasa wewe huna shukurani na sioni ile kitu ya kuweza kufanya tena pale.
Sisi maeneo mengine ambayo tumetengwa Kenya mzima, hii vitu ambazo zinafanywa tungependa sana zifanywe zaidi katika maeneo zetu. Mabarabara, mimi mahali natoka, Alex, kuna barabara wananchi kila siku wanasumbuka na wish wangekuwa wanafanyiwa kama venye rais anafanya pale Ngorika.
Unasema nyinyi mko na shukrani.
Ile barabara kutoka for example Tombe mpaka Isinta mpaka Keburunga mpaka Gitaru, hiyo barabara ingekuwa inajengwa kama wananchi wa Ngorika na Kenyiritu wanapatiwa ile barabara, mimi ningeshukuru. Kwa hivyo nawasihi wananchi wa Ol Kalou na hiyo maeneo wawe na shukurani na ile miradi ya serikali ambayo inaendelea.